Rudi nyuma, rudi nyuma, wapiga picha. Wapiga picha, rudi nyuma.
Watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi. Na
Utaandamana na nani sasa? Au ndo kama watu wameogopa?
hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata ninyi niseme wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji?
Hizi kubwa sana polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Maeneo mbalimbali viongozi wamezingirwa na hali hii inaendelea. Kwa hiyo definitely unaweza kutegemea hali kama hiyo.
Hili jambo lilitarajiwa, mliwatayarisha vipi wananchi ambao walikuwa?
Naam.
Mshike taratibu, mshike taratibu. Mshike taratibu, mshike taratibu.
Naam.
Sasa
Taratibu basi, taratibu, taratibu, taratibu.
ngoja maliza. Basi mshike taratibu.
Tulia basi sasa, tulia basi.
Sikiliza.
Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja ongea maliza. Mheshimiwa, sasa
Waandishi wa habari, samahani. Samahani waandishi wa habari.
mshike hivyo, mshike taratibu. Brother. Mshike taratibu, mshike taratibu.
Kunivuta bana, wewe niambie nielekeze kwa kwenda.
Wewe mwelekeze, mwelekeze.
Kunivuta usinivute. Ah, wewe usinishike, mimi sio mchumba wako bana.
Wewe mshike hivi.
Wewe nielekeze twende wapi?
Wewe mwambie, mwelekeze.
Wewe nielekeze twende wapi? Eh.
Mwelekeze na mikono ya nyuma. Sikiliza.
Anaweza kamaliza alafu
Brother, hujakataa afande.
Niki.
Afande, mwelekeze, mwambie elekea hivi.
Wewe nielekeze.
Elekeza hivi. Elekeza, twende boss, twende boss.
Eh, sasa wapi nielekeze? Haina shida.
Boss, twende boss, twende boss.
Wewe nielekeze.
Twende boss. Wewe usiwache.
Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi. Lazima watu wengine tusimame tuseme na tusikike. Ah, taratibu taratibu jamani. Taratibu taratibu.
Naam, kama unavyoona Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwepo na maafisa wa jeshi la polisi tayari washamtia nguvuni.
Naam.
Huyo ni mheshimiwa.
Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Naam, askari wanatumia nguvu hapa kutawanya waandishi wa habari.